Dereva wa lori anayefahamika kwa jina la Abdulhman Issa anayedaiwa kufia mikononi mwa polisi juzi katika eneo la Shamwengo wilaya ya Mbarali. Hatua hiyo inatokana na taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha polisi wakimshusha dereva huyo kwenye gari kabla ya baadaye kubainika amefariki dunia na mwili wake kuhifadhiwa katika hospitali ya Igawilo jijini Mbeya. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo jijini Mbeya, mkuu wa mkoa huo amesema tume aliyoiunda itampa majibu ndani ya siku 3 kuanzia leo, huku akizuia mwili wa marehemu kuzikwa hadi atakapopewa ripoti.
Ambazo bado sasa sijazithibitisha kwa kutumia kamati ndogo niliyoiunda, ni kwamba inaonekana tayari alikosa nguvu akiwa kwenye gari ambayo ilisababisha kuanza kuyumba mpaka kupelekea kugongana na magari mengine na hivyo kuleta purukushani na polisi kama ambavyo umekushaona. Sasa swali la msingi, je, amefia hospitali au amefia lock up kama ambavyo mazingira yapo? Sasa taarifa hizi ndizo taarifa ambazo nazifanyia kazi kwa haraka sana. Kwa kutoka sasa mwili hautaruhusiwa kuzikwa mpaka tume au kamati ndogo ambayo nimeiunda itakapotoa majawabu sahihi, na baada ya hapo taratibu zingine za kisheria zitaanza kwa wale wote ambao wanaweza kuwa wamehusika na tukio hili, kama litaonekana moja kwa moja linahusishwa na vyombo vya dola kama linavyoonekana, na kinyume cha hapo manake taratibu zingine za mazishi zitaendelea.